Wasifarikiane. Umeelewa baba?
Naelewa.
Sasa unaona ukimfuata Yesu unakuwa Muislamu mzee. Unaona habari hiyo? Hii mzee mafundisho hayo uyapati mahali ingine hapa.
Kweli.
Mafundisho hayo yaweza ukayatafuta mahali ingine utayakosa. Mikutano hii ndio utajua ukweli uko wapi. Umenifahamu eh? Sasa mzee wasemaje bwana? Angalau leo nikuvishe kanzu safi ya kama ile ya Yesu. Kutafutie kanzu bomba.
Wakati mwingine.
Haya, sawa sawa. Kaa usikize mzee, usiende. Sikiza sikiza uandike maandiko. Mpatie huyu kaka huyu. Kaka, habari gani bwana?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Abu kwa bahati nzuri. Wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Simon,
Simon, Mkristo.
lakini unajua kila mtu akienda mahali lazima ataje baba yake. Lazima nikusalimie kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amani ya Yesu alipoingia katika mkutano kama huu hakusalimia hivyo wewe.
Na kusalimia Bwana asifiwe.
Yesu Bwana yani asifiwe, mimi ni bwana wa mtu. Wewe vipi? Bwana asifiwe na mimi bwana wa mtu. Sikiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu mpe huyo, mpe nikufundishe. Yesu hakufundisha hivyo. Mpe huyo.
Okay,
Haya, amen, amen, amen.
usiwe na haraka.
Amesema amen, amesema niseme amen. Kwa hiyo mnasema amen ya?
Amen, amen. Amen.
Oh, haya, haya, amen.
Ushasema.
Lakini nikisema amen unajua namtaja mamake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amen mamake Amina. Amina aitwa mamake Nabii Muhammad aitwa Amina. Amin, amen, ndio hiyo hiyo moja. Unaona sasa hatari hiyo.
Sasa mwalimu, kwa haraka haraka nina swali tatu nataka niziulize kwa wakati moja, alafu utajibu moja baada ya nyingine.
Alete swali kaka. Uliza. Niulize moja kwanza kaka.
Naomba uniruhusu nikuulize swali tatu, unijibu moja baada ya nyingine.
Haya, uliza basi, uliza sawa sawa.
Swali la kwanza, nimesikia umetaja kwa Paulo alikusanyika watu wakaitwa kanisa na akawafundisha.
Na
Sijui ni kweli ama uongo.
sio mimi nimesema. Ni maandiko.
Andiko. Okay, swali langu ilikuwa
Ama usomewe uyasikie, sio mimi nimesema.
ni alikuwa anawafundisha nini?
Oh, ulikuwa
Swali la kwanza hiyo. La pili, nimesikia umesema kuwa Yesu hakuzaliwa mwezi wa 12.
Ndio.
Ile simu ya yule jamaa.
Ikabidi niregee nyuma kidogo nianze kwa uumbaji.
Ndio. Ndio.
Mungu alipoumba dunia, niambie kuwa kuna sehemu alitaja leo naumba dunia siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu wala Jumanne.
Simu ya
Alafu uniambie swali la tatu, hii mambo ya kuwa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili umeanzia wapi? Nafikiria ukinijibu hizo labda swali itaongezeka ama nitaridhika ukinijibu vizuri.
Utakuwa Muislamu.
Asante.
Tuanze na ya kwanza. Ya kwanza muuliza, ndio maana nikakwambia niulizie moja moja.
Paulo kafundisha nini? Paulo kafundisha nini?
Unaona eh? Unajua ukiniuliza zote maandiko yako mengi kwa kichwa naanza kukorogeka nianze gani? Wewe umeuliza gani ya kwanza?
Nitarudia.
Kwanza umeanza Krismasi, sijui Krismasi ina nini?
Nimeuliza, wacha kusema mambo ya sijui wala sijui. Ninauliza swali straight. Nauliza hivi. Nimesikia umesema Paulo, okay, andiko imesema Paulo alisanyika watu akawaita kanisa akawafundisha.
Ndio.
Nilikuwa naomba unifafanulie alikuwa anawafundisha nini? Ujumbe gani? Swali la kwanza hiyo.
Unataka ujue alikuwa anawafundisha nini? Sasa mimi sikuwa. Unajua unaniuliza kitu ambacho mimi mwenyewe zaliwa juzi. Sasa nikujibu nini? Labda katika yale alifundisha. Katika yale alifundisha kaka, katika yale alifundisha yale mimi najua. Alafu utaniambia hili liko sawa ama ni haliko sawa. Wakorinto wa kwanza 1:25 katika yale alifundisha. Ila mimi sikuwa siku hiyo, nimesoma maandiko.
Wakorintho wa kwanza,
Soma.
Wakorintho wa kwanza 1:25 inasema kwa sababu upumbavu wa Mungu,
Ndio. Hebu mpatie.
Hiyo ndio alikuwa anawafundisha.
Mimi naomba aendelee kidogo ndio nipate jibu lako.
Haya sawa, mpatie aendelee.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Una hekima ya wanadamu. Endelea. Ehe. Ndio.
Umesikia Paulo anasema upumbavu wa Mungu, kule ambapo upumbavu wa Mungu umeanzia ni zaidi ya hekima ya binadamu.
Aya.
Yaani ambapo unafikiria hekima yako imefika, upumbavu wa Mungu imezidi. Unasikia? Yaani anajaribu kukuambia kuwa usiwe mwerevu ukifanya kuwa hii haifanyi fanya vizuri.
Mmebadilisha betri gani Mike?
Nataka usikie vizuri, ni kwa sababu leo na kutoa hiyo nguo na kupeleka kanisani.
Mmebadilisha kule ama huku?
Leta hii yenye inafanya vizuri. Okay. Nisikize.
Naam, naam.
Paulo anakuambia kuwa pale ambapo unafikiria hiyo ujanja ama uwerevu wako umefika, ndio upumbavu wa Mungu.
Ndio.
Unaona? Yaani inamaanisha kuwa labda unaweza mwambia kijana wako pale nyumbani, akianza kuleta ujanja, unamwambia kijana, angalia huko unafikiria ujanja wako umeanzia, umefikia, hiyo ni kama ujinga wangu. Yaani inamaanisha nimekuzidi na kila kitu. Yaani Mungu ametuzidi mpaka tusimfananishe na binadamu yote.
Hebu subiri kaka, subiri hebu.
Umesikia?
Subiri, hebu badilisha betri nikutibu. Badilisha betri nikutibu kaka. Bwana. Kuna mambo mengine ndugu yangu, tumia akili. Kuna mambo mengine tumia akili kaka. Naona bwana. Yaani unatumia akili, akili si ile umeamka labda umebuburuka zako hujui kumeanzaje, unasema mimi najua, hujui walikuwa wanazungumza nini watu.
Sawa, iko sawa.
Kaka,
Yes. Yes.
kuna maneno mengine hayafai hata kumpa Mungu. Kuna maneno mengine hayafai hata kumpa Mungu kaka. Elewa. Wewe unataka kuniambia namna Mwenyezi Mungu alivyokuwa yuko na akili finya kama binadamu? Wewe unataka kuniambia hivyo?
Okay, sijasema hivyo.
Nauliza swali. Wewe katika akili yako inavyofikiria, Mungu anaweza kuwa na ujinga ujinga kidogo? Mungu
Sijasema hivyo.
hujanielewa. Nauliza wewe katika akili yako. Wewe unadhani katika akili yako wewe Mungu anaweza kuwa na ujinga ujinga kidogo?
Hakuna.
Hakuna.
Yes.
Hapa tunaambiwa kwa sababu upumbavu. Unamjua mtu mpumbavu, lakini unamjua ana akili sawa sawa huyo?
Yes, naijua. Yeah. Hapana.
Mbona hapo Mungu akaitwa mpumbavu? Wewe unachukuliaje haya maneno?
Wacha nikujibu.
Ngoja kwanza, haya maneno unachukuliaje wewe Mungu? Angalia wakaitwa ana upumbavu kidogo. Haya maneno yako sawa?
Wacha nikujibu.
Ujibu Ajibu.
Nitakujibu na mifano. Ukisanya watoto shuleni, kuna namba moja na namba ya mwisho. Ukisanya watoto wenye wamekuwa namba ya mwisho shule 10, kutakuwa namba moja. Ukisanya watoto 10 katika shule tofauti tofauti wenye wanakuwa namba moja, namba moja yote, kutakuwa na namba moja na kutakuwa na mwisho. Unataka kuniambia yule atakayekuwa namba ya mwisho ni mjinga?
Yule namba mwisho.
Yes.
Wewe ukidhani mtu alipokuwa goli ameshika mkia, anaweza kuwa yuko sawa huyo ni namba moja?
Okay. Sasa ni mjinga.
Na ni mjinga huyo?
Na alikuwa namba moja shuleni kwao.
Hujanielewa. Mtu akiwa goli anaweza kuwa na akili sawa sawa huyo mpaka awe namba moja?
Hebu rudia.
Kiswahili changu kigumu. Hebu turudi pale. Turudi pale. Pale kwa Mungu ndio kidogo kuna utatanishi kidogo. Kaka, hebu mpatie mzee. Huyu mzee ndiye ameishi miaka mingi kuliko mimi na wewe. Mzee, Mungu anaweza kuwa na kaujinga kidogo. Mungu
Wala hatawahi kuwa mjinga.
Ampe mic. Umesikia hayo maneno?
Nimesikia.
Kwa hiyo hata chembe ya kuitwa mpumbavu Mungu hakuna kaka.
Na nikuulize swali hapo tu kwa hiyo mjadala.
Ngoja kabla hujaniuliza na kufundisha kwanza.
Kwa hiyo mjadala tu.
Oh, haya.
Nakuulizaje? Na anaweza kuwa na wivu?
Mungu, hebu mpe huyo nikufundishe. Mungu anaweza kuwa na wivu. 20:13 kitabu cha Luka. Kutoka.
Kutoka
Mungu anaweza kuwa na wivu?
20 Kutoka 20:13
Ndio. 20:13. Hebu anza moja.
juu 20:5, tuanzie mwanzo mpaka tuanzie 1 mpaka 5.
Anza moja ndio anza moja ndio pata kuelewa kile ambacho tunazungumza.
Inasema Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Sawa. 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 Sawa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Sawa.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Sawa. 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 Ndiyo.
Usivisujudie, usivisujudie wala kuvitumikia.
Wala. Wala. Hebu mpatie kidogo maiki ndio nielewe ninazungumzia nini. Kaka, Mungu anasema usitengeneze kinyago.
Yes.
Sawa.
Kabisa.
Mfano wa kitu chochote, mfano wa samaki, mbuzi, ng'ombe, unaelewa, mtu, sawa eh?
Kabisa.
Usivitengeneze hivi vinyago kama vile unaona ile midoli ile, waiona ile midoli ile, kama ile ile.
Naiona.
Alafu ukitengeneza, ukimaliza, uanze sasa kuvitumikia ama kuvisujudia ama kupata kwa njia kama hiyo. Mungu anasema usifanye hivyo. Umenielewa? Umenifahamu? Ongea na maiki, usitikishe kichwa.
Nakuelewa, nakuelewa.
Haya, mpatie amalize. Soma mwalimu. Inaendelea ikisemaje?
Inasema
Wala kuvitumikia
usivisujudie wala kuvitumikia.
wala
Iko hapa. Iko hapa, wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu.
Ndio, kwa kuwa Mungu mwenye wivu. Mpe. Umemsikia Mungu huyo?
Hapo sasa.
Mungu anasema, hebu nisikize.
Haya. Sasa nasema yes.
Mungu anasema amekuumba wewe, kisha wewe ukamwacha kumwabudu, ukaanza kuabudu tofauti na yeye. Huwa anaona wivu, haoni?
Naona.
Ndio hiyo sasa anakufundisha wewe.
Sasa ndio nilikuwa nakuuliza hapo hapo tu bado. Leo hii ukiwa na wivu na mimi na mimi sijakufanya lolote, utakuwa mjinga au sio mjinga? Utakuwa pumba?
Ati mtu labda pengine ni wale wachawi hao. Labda mchawi maana yake hujamfanya chochote, hujamfanya chochote. Hapo hatakuwa na wivu kakuona kavaa nguo nzuri.
Swali langu ni je,
Labda hivyo, lakini ati hivi hivi tu rahisi rahisi, hakuna.
jibu swali nimekuuliza, sijasema sasa ni wewe.
Ndio.
Ikiwa mtu atakuwa na wivu na mimi bila chochote,
Bila chochote. Hakuna hiyo ndugu yangu bwana. Hiyo hakuna. Hiyo unaleta mfano ambao haupo.
yani
Yaani mtu hujamjua alafu na wivu na yeye.
okay, sasa mtu mwenye namjua
Umeiona wapi hiyo? Unamjua. Lazima utakuwa na wivu na yeye kwa jambo fulani.
amekuwa na wivu na mimi kwa sababu labda ameona nina ufanisi kidogo.
Unaona sasa ni kwa sababu kuna jambo fulani.
Okay, sawa sawa.
Haiwezekani bila sababu mtu amekuonea wivu na nini?
Sasa huyu mtu atakuwa mjinga si mjinga?
Kwa atakuwa mjinga vipi na kuna kitu amekuonea nacho?
Swali ni je, sio mjinga?
Sio mjinga kwa sababu kuna jambo, subiri. Kuna jambo ambalo uko nalo, labda umemshinda kielimu, labda pengine una mavazi mazuri, labda pengine umeoa yeye hajaoa, akakuonea wivu. Ni wivu ule, sio ujinga. Wewe kaka vipi bwana?
Sasa inamaanisha kuwa ujinga nini? Wivu sio ujinga.
Ujinga ni sampuli hii. Ujinga ni sampuli hii. Sawa?
Yes.
Watu hapa wanapita kila siku, sawa? Alafu wewe ukaja ukabwaga mzigo hapa. Nini hiyo? Si ujinga huu? Ni ujinga, sio ujinga?
Hiyo ni ujinga.
Hivyo sasa ndio ujinga huo.
Hiyo peke yake,
Yaani watu hapa ni njiani, wewe umekuja ukabwaga mzigo ukaondoka. Sasa kila aya, kila anapita aya. Huu ni ujinga huu.
hiyo peke yake ndio sampuli ya ujinga.
Sampuli ziko nyingi.
Ala, ambapo hii yenye nimetoa sio sampuli yake.
Sampuli ya pili na kuonyesha mfano.
Yaani ujinga wa pili mwingine ambao yani na mimi nakuonyesha mifano iko wazi. Angalia pale feri, watu wanapanda feri ndio wavuke, sawa? Si ndio?
Ndio, yes.
Wewe ukaona wale wanapanda feri hawana akili, wewe ndio uko na akili nyingi. Ukaona hapa mimi naweza vuka, ukaingia na hujui kuogelea, ukaingia maji ukaanza kumeza. Sio ujinga huo?
Sampuli ya ujinga
Sampuli ziko nyingi, siwezi kuonyesha zote.
inamaanisha ile yenye pia nilikuwa naleta pia ni sampuli ya ujinga.
Ipi hiyo?
Nikisema kuwa yule ambaye atakuwa anakuonea wivu kwa sababu unamsinda kitu ana ujinga. Tafadhali tuingie swali la pili. Naona swali la kwanza umenoa.
Kaka.
Tuingie swali la pili.
Sio mambo ya kunoa hapa.
Tuingie swali la pili.
Angalia, tumia akili mambo mengine kaka. Hapa tumeelezewa, umetoa aya, umeniuliza swali nikatoa aya. Ile aya wewe hujaifafanulia vizuri, ndio nipate kujua wewe umeelewa. Hapa bwana Paulo ukasema Paulo yeye ndiye amefundisha watu Ukristo.
Yes.
Ukaniuliza yeye huyu Paulo alikuwa anafundisha nini Ukristo watu? Nikakutolea aya mimi kwa Biblia yale niliyosoma. Paulo anawafundisha watu wafanyeje?
Mimi nilikuuliza, sijui wewe ndio ungenijibu.
Tulisoma hapa Paulo anafundisha watu Mungu ni nani? Ni mkumbavu.
Mimi sijasikia kwenye imesema kwa Paulo amesema Mungu ni pumbavu.
Sasa angalia, kumbe anafundisha mtu hayupo. Angalia.
Alisema, hebu rudia hiyo maandiko tafadhali.
Hebu rudia. Kumbe anafundisha mtu hayuko. Aya.
1:10 na ngapi? 1:25 Wakorintho inasema kwa sababu,
Ndio. Hapo mmeziba hapo kazini kwa watu jamani. Hapo kazini kwa watu mmeziba.
angalia,
Paondokeni hapo kazini kwa watu. Wacheni wafanye biashara zao na huku wanasikiza maneno.
njoni
Mwalimu soma soma huko ni huku, biashara hii niachie mimi.
inasema kwa sababu upumbavu wa Mungu.
Ndio. Ndio. Hebu mpatie. Kaka wewe hujanielewa, lakini nimekuambia Mungu anaweza kuwa na chembe chembe ya upumbavu, mbona hujajibu? Nimekuuliza swali, Mungu anaweza kuwa na chembe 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 kidogo ya ujinga.
Hapana.
Kwa hiyo hii ni ukweli ama inatudanganya hii?
Hiyo ni uongo.
Haya, tuulize swali ya pili. Swali ya pili gani? Kila mtu ashaelewa. Swali ya pili.
Swali la pili ni nimesikia umesema kuwa Yesu hakuzaliwa mwezi wa 12.
Sio mimi nimesema.
Kwa Biblia imesema
Imesema hakuzaliwa Disemba.
okay.
Ndio.
Kulingana na dini yenu, niambie ni wapi kumeandikwa huko kwa Qurani kuwa Mungu aliumba siku ya kwanza akamuita Jumamosi, akaumba siku ya pili akaita Jumapili, akaumba siku ya tatu akaita Jumatatu, ili tuzihesabu tupate kujua Yesu alizaliwa ni lini.
Ndio. Hakuna, haijaandikwa na mpango wa kuandikwa hiyo haipo.
Okay.
Umepata jibu? Kwa Qur'ani haijaandikwa.
Na wewe haya maandiko yenye unasema kuwa Yesu mimba yake ilitumwa mwezi wa 6 imetoka wapi?
Imetoka kwa kitabu chenu, soma hiyo 1:26. Sio kwa Qur'ani kaka. Kwa Qur'ani mpango Mungu alete. Yesu ameletwa mimba yake, Mungu hana mpango huo. Mungu mpango wake ni kueleza tu jinsi gani alivyokuja Yesu Kristo, ya kwamba aliletwa kwa miujiza na ajabu, na kuletwa kwake ilikuwa kadha wa kadha wa kadha. Lakini Mungu aanze kuhesabu mwezi wa 6 malaika alimtuma, alikwenda akampatia nini? Mungu kazi afanye. Soma hiyo Luka 1:26.
Inasema mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Ndio. Na mpatie, ni Biblia ndio imesema
Imesema mwezi wa 6.
mwezi wa 6.
Inamaanisha ni wao ndio walitunga mwezi wa 6, sio Mungu mwenyewe alisema ni mwezi wa 6.
Sasa ungewauliza Wakristo wenzio, manake mimi subiri kwanza.
Sawa. Nimesikia.
Subiri kwanza. Tunaambiwa sawa, mwezi wa 6 ndio imetajwa hapo.
Yes. Yes.
Sawa eh?
Yes.
Alafu pili ikaelezwa hii Disemba hii Watu wanasherehekea mwezi wa 12. Haikutaja Disemba pale, imetaja mwezi wa 12.
Yes.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Imetaja mwezi wa 12, mtu anatolewa gereza, jambazi katolewa gerezani, nyinyi mkaambiwa msherehekee sikukuu ya Krismasi.
Gerezani.
Umenielewa?
Hiyo pia iliandikwa.
Mpe huyo usome 52:31 Yeremia. Tunauliza imeandikwa. Wewe vipi? Unauliza maembe kibandani? Maembe kibandani yapo kaka. Soma hiyo baba.
Weka hapa, wacha kuongea nje.
Usimfuatilie huyo, amepita na amepita kwa mapima huyo.
Inasema
Amepitia kwa mapima. Ukimfuata huyo pia utakuwa hivyo hivyo taabani. Taabani bini hoi.
inasema hata
Soma baba. Wewe muache huyo, muondokee huyo wewe. Wewe muondokee wewe.
kaka tafadhali tafadhali.
Takupiga andiko, ondoka hapo.
Inasema hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12
Sawa. Mpatie. Umesikia hiyo?
Nimesikia
Biblia ndio imetaja mwezi wa 12. Haya, mpatie, endelee. Endelea.
siku ya 25 ya mwezi,
Siku ya 25 ya mwezi, 25th December hiyo. Endelea.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akainua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Mfalme. Endelea. Akamtoa wapi? Mpatie. Ni mtu anatolewa
mtu ametolewa jela.
jela, alafu hiyo siku ndio nyinyi mkaambiwa msherehekee Krismasi.
Pole pole da ndugu. Nakuulizaje?
Uliza.
Leo hii okay, ni wacha nichukue mfano na tarehe aliyoapishwa rais. Hakukuwa na watoto walizaliwa?
Walikuwa.
Walikuwa.
Hebu muondosheni huyu.
Sasa
We rejesha Qur'ani wewe.
watoto hawa tukiwaserekea, utasema tunaserekea siku ya kuapishwa kwa rais ama tunaserekea watoto kuzaliwa?
Mimi siwezi jua sababu sikujua kwanza ni mtoto gani aliyezaliwa hiyo siku ndio watu wakasherekea.
Asante.
Mimi najua hivi kwa sababu watu wanasherekea Krismasi na kwa Biblia imeelezea wazi ni jambazi katolewa gerezani, na hakuna andiko hata moja inayoeleza wazi ya kwamba Yesu Kristo amezaliwa Disemba tarehe mwezi wa 12 tarehe 25. Hakuna ilipoandikwa. Subiri nisikize, hakuna mahali ilipoandikwa, ila sasa katika kuchunguza chunguza tumepata kumbe ni jambazi katolewa gerezani, ndio nyinyi mnasherehekea. Tukasema oh, kumbe wanasherehekea jambazi, tutakwenda kuwaambia. Umeelewa?
Naelewa.
Haya, umefahamu hapo?
Naelewa.
Uko na swali hapo wewe?
Nina swali bado.
Lete, lete.
Swali langu ni je, katika pale aliposoma mtumishi wa Mungu ambaye ametoka hapa, kuna sehemu alisoma kuhusu uumbaji.
Ndio. Uumbaji.
Yes. Sasa asema siku ya saba Mungu alitaja kuwa siku muhimu, siku ya kupumzika.
Okay.
Na hiyo siku.
Ndio unataka kujua ni siku gani?
Yes.
Oho. Kwa hiyo siku alipumzika.
Yes.
Katika Uislamu hakuna siku Mungu alipumzika.
Okay.
Kwanza wakaa ukilijua hilo, kwa sababu mtu anayepumzika ni mtu aliyechoka, si ni kweli? Ukisikia wewe jamaa anapumzika, maana yake kwanza amechoka yule, ndiye anapumzika. Mungu anachokaga?
Hiyo siwezi jua.
Ah, wewe. Mungu achoki bwana kaka.
Inamaanisha hii siku ya saba haiko.
Siku ya saba iko.
Okay, nitajie hiyo siku ya saba.
Angalia, siku ya saba iko, lakini haikutajwa ni siku gani.
Iko.
Labda kwa Qur'ani mimi nitakupatia siku ya saba kwa Qur'ani.
Yeah.
Wasemaje?
Nipe.
Suratul Juma baba, piga ya 9. Piga hiyo. Idha nudiya lisalati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah. Soma hiyo. Wadharul bay dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Twende baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Na enyi Waislamu, endelea. Endelea. Mpe. Umesikia hiyo?
Yes.
Mungu anasema siku ya Ijumaa kukiadhiniwa, yani kukinadiwa ile unasikia msikiti na Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mungu anasema fungeni biashara, acheni mwende wapi?
Msikitini. Si unaona kila siku Waislamu wanakwenda msikitini?
Siku ya saba.
Swali liko hapa.
Ehe.
Wakristo, sawa, kuna wale wa Jumamosi na wale wa Jumapili, si ni kweli?
Kweli.
Wa Jumamosi wanasema hiyo ndio siku ya Sabbath day, sawa?
Kweli.
Jumapili wanasema ndio siku ya saba ya siku, sawa?
Kweli.
Katika hao watu wawili nani hapa yuko sawa?
Hakuna.
Oh, kwa hiyo wamekosea wale.
Wanakosea wote.
Takbir!
Kwa sababu hata na nyinyi mnakosea.
Akoja kwanza, kabla ya kukosea, sisi Mungu anatueleza sio mambo ya Sabbath day sisi.
Yes. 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 Yes.
Mungu anatueleza siku ya Ijumaa mwende wapi?
Msikitini.
Siku ya Ijumaa inajulikana ama haijulikani?
Haijulikani kwa sababu gani? Wacha
Kaka, wewe subiri, subiri kwanza.
twende pole pole. Twende, yes.
Ngoja kwanza wewe, wacha ujanja. Kaka, yani unajua Jumanne, hebu mpe. Jumanne unaijua?
Sijui Kiswahili kidogo, ungesema kwa Kizungu Jumanne.
Friday unaijua?
Yes, Friday naijua.
Friday unaijua eh?
Yes.
Kwa hiyo Friday Mungu alisema on Friday leave everything then you go
Yes. Yes. Mosque.
to mosque.
Yes.
That's right.
Is that the seventh day?
Sisi katika hakuna mambo ya seventh day, nielewe kaka. Yaani Mungu hakusema Sabato sisi, alisema siku ya Ijumaa on Friday, achaneni biashara mwende mkasali. Hiyo ndio Mungu alisema.
In another term, tuseme siku ya saba ama siku hiyo ya saba ni ile siku ambayo wewe umejitenga.
Hiyo ni ya kwako. Umetoa wapi hiyo? Hiyo maandiko umetoa wapi?
Na hii yenyu umetoa wapi?
Yetu ndio hiyo, yetu ndio hiyo hapo.
Sasa sisi pia tukisema ni siku ya Jumapili itakuwa poa.
Mmetoa wapi? Nyinyi mmetoa wapi nyinyi? Imeandikwa wapi?
Pia hapo hapo kwa Biblia.
Kwa Biblia? Wapi? Unifanye Mkristo sasa hivi.
Yes.
Wapi imeandikwa unifanye Mkristo sasa hivi? Wapi? Hiyo hapo Biblia. Wapi imeandikwa Jumapili? Wao ukisema Jumapili, wa Jumamosi anakuja hapana, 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 hapana. Ni Jumamosi. Wao yule wa Jumamosi anasema Jumamosi, wao wa Jumapili wanasema Jumapili. Yupi yuko sawa hapa? Wewe vipi kaka, wewe unadanganya bana na Biblia haijaandikwa bana. Imesema tu Sabato bana. Kaka wewe vipi bana? Sasa wewe ukitaka kufuata wewe, fuata Uislamu. Mungu anasema Ijumaa. Sio mambo ya Jumamosi wala Jumapili, haijatajwa, imesema Sabato. Hata Yesu pia siku ya Sabato, mpatie huyo. Piga 4:16. Elewa.
Inasema Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Hapo ndio siku ya Sabato. Unasikia eh? Haikutajwa ni siku gani, Jumamosi, Jumapili, Jumanne, Alhamisi. Imesema siku ya Sabato katika
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
mpe maiki, umesikia? Siku ya Sabato, yani hii ni Sabato, maanake ni siku kubwa ambayo imechaguliwa na nani?
Pia
Na Mungu.
na Mungu
Ndio maana siku ya Sabato Yesu akaenda kwa ibada. Je, Yesu alienda ibada siku ya Sabato juma ngapi? Wapi? Mahali gani?
alienda msikitini.
Msikitini.
Yes.
Na Waislamu siku ya Ijumaa, siku ya Mungu ya Ijumaa, wanaenda wapi?
Okay.
Sio okay, nakuuliza wewe.
Wanaenda msikitini.
Wanaenda msikitini.
Yes.
Swali linakuja, kwa nini wewe usimfuate Yesu msikitini leo?
Okay, katika Biblia maandiko inasema Yesu hakuja kubadilisha wala
Ndio. Ndio. Wewe unadanganya, wewe unadanganya.
sawa.
Unadanganya. Tumuulize.
Yes.
Tumuulize.
Muuliza.
Tumuulize.
Muulize.
Mpe huyo Marko 1:16. Tunamuuliza Yesu, wewe vipi? Huyu bwana anatuambia hivi. Wewe unasemaje Bwana Yesu?
Marko 1:16.
16 Marko. Takbir. Waislamu takbir. Hebu ngoja kwanza. Takbir. Huyu bwana asiposilimu huyu, shauri yake. Asiposilimu shauri yake huyu. Maandiko imeandikwa kila kitu. Wala inakwambia kila kitu Mungu ameandika. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Kama unampenda Allah mkono juu. Kama umpendi Allah usiinue. Mimi nasema anayempenda Allah mkono juu nimuone. Oh, vidume mpo eh?
Hata wanafunzi pia.
Ehe, teremsheni. Sasa Waislamu, nataka kuambieni jambo moja. Na waulizeni hivi, watu wakienda Maka wanazunguka katika Kaaba mara ngapi?
Mara ngapi? Mara saba. Mawe kumrushia Ibilisi kule, wanamrushia mara ngapi? Wanamrushia mawe ngapi? Saba. Si ni kweli eh? Aha, Nabii Ismaili wakati alipoachwa na baba yake Ibrahimu na mama yake alikuwa naye, akahangaika mama yake kumtafutia maji, anakwenda Safa wal Marwa, alikwenda mara ngapi?
7.
Saba. Mwanadamu Mungu alimuumba katika mwili wake akamweka shimo ngapi?
7.
Si kama tunaelewana? Unajua ukisema hivyo watu wengine wanashangaa, mwanadamu ana shimo ngapi? Na yahesabu hapa hapa. Hapa hapa na yahesabu, hakuna cha mchezo.
Watu wanacheka.
Shimo ya kwanza na ya pili ni pua. Mungu alimuumba mwanadamu akampatia shimo mbili za pua. Shimo ya tatu na ya nne ni masikio mawili. Ngapi hizo?
4.
Shimo nne. Shimo ya tano ni mdomo wa kula. Sawa hiyo? Ngapi hizo?
5.
Shimo tano. Shimo ya sita na ya saba nenda katafute kwako nyumbani. Ukikosa kesho niko hapa uje uniulize nimezikosa mie. Takbir. Waislamu na waulizeni jambo moja. Mungu ameumba mbingu ngapi na ardhi?
7. 7.
Alafu Allah akaleta Suratul Fatiha yenye aya ngapi?
7.
Waislamu nahitaji watu saba peke yake tuwatomee Suratul Fatiha. Watu saba peke yake tuwasomee Suratul Fatiha, Allah awafungulie matatizo yao. Nahitaji Muislamu, Waislamu saba wenye watamkopesha Allah 500 kwa sababu ya kazi hii tunaomlingania Allah. Tunakwenda bara, watu saba wenye 500 500 tunawasomea Fatiha hapa yenye aya saba. Allah atakutimizia mambo yako kabla ya siku saba. Tia nia inshallah. Wa kwanza yuko wapi? Tia nia, mwambie Allah, ya Rabbi, mimi niko na tatizo langu. Mwambie Allah, Allah hashindi shekhe, tunakufanyia hapa. Wafikiria Fatiha ngapi zote hizi? Wallahi nakwambia, nani wa kwanza mwenye ataleta 500 kwa ajili ya safari ya walimu kwenda kumtangaza Mwenyezi Mungu? Shilingi 500 tunamsomea Fatiha hapa hapa. Lete shehe wangu, lete hapa, lete hapa.
Takbir.
Takbir Waislamu. Waislamu takbir.
Allah.
Kila Muislamu aliyoko hapa asome.